Unapokuwa kwenye tiba ya saratani hautatakiwa kunyonyesha kwa sababu ile dawa itapita kwenye mishipa ya damu, itakwenda kwenye mizunguko, na unaponyonyesha hata maziwa yako yatakuwa yanaathirika na zile dawa. Kwa maana hiyo, kwa kipindi hicho cha mtoto akiwa bado anahitaji kunyonya, hautaruhusiwa kunyonyesha unapokuwa kwenye matibabu. Tutampa lishe mbadala ambayo kuna maziwa yanayofanana kabisa na ya mama akiwa bado mchanga. Halafu kuna uvumi kuhusiana na uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango una njia nyingi. Kuna njia za asili, kuna njia za vichocheo. Hapo haihusiani na saratani, isipokuwa unapotaka kuchagua njia sahihi, kamuone daktari au bingwa yoyote anayehusiana na mambo ya uzazi. Atakuelekeza baada ya kupima, kwa sababu hii inaweza ikakuletea shida kama wewe utachukua tu jukumu. Hizi dawa zinapatikana mahospitalini, ukaenda tu ukanunua ukaanza kumeza, wewe hujui ni kichocheo gani ambacho kinapungua mwilini na kipi kinaongezeka. Kwa hiyo yawezekana wewe ukawa unajiongezea kichocheo ambacho kiko zaidi. Ushauri wa kiafya unatakiwa ukapate huduma hospitalini. Hospitali tutakupima, tutajua kwamba wewe utafaa kwa njia ipi. Kwa hiyo tutakupa njia sahihi itakayokusaidia kwa uzazi wa mpango, kwa sababu unatakiwa unapokuwa umezaa, unanyonyesha, ujenge mwili wako kwa kujilinda usipate mimba kwa wakati ambao bado unanyonyesha, ili kujenga afya yako isije ikazoofu. Kwa maana hiyo ndio maana tunashauri uzazi wa mpango. Na uzazi wa mpango watu wasiuelewe tofauti. Tunaposema uzazi wa mpango ni we mwenyewe umejipangia, je, utahitaji watoto wangapi ambao utakuwa na uwezo wa kuwalea, kuwasomesha na kuwapa mahitaji yao ya kimsingi, na kwa muda gani, kwa sababu wewe unahitaji uwe na nguvu za kutafuta. Kwa maana hiyo sasa unaweza ukapanga kwamba mimi watoto wangu nitawafatisha baada ya miaka 3. Kwa hiyo kwa kipindi hicho utakuwa unajizuia kushika ujauzito kwa kutumia uzazi wa mpango. Sasa je, uzazi gani wa mpango ndio itakubidi ukaonane na mtaalamu hospitali, daktari, muuguzi au mtaalamu anayehusika na uzazi wa mpango ili kupima afya yako na kujua upewe kichocheo gani. Kwa sababu dawa za uzazi wa mpango unapozitumia tu isivyo, unaweza ukapata shida hata ya ugonjwa tofauti tu, hata kama wengine wanaongezeka mwili wanapata presha. Kwa hiyo isikupe hofu kutumia uzazi wa mpango kwamba itakuletea saratani. Saratani haihusiani kabisa na uzazi wa mpango.
Pata kwa njia sahihi watoto wangu, nilikuwa natumia uzazi wa mpango lakini haukuniletea madhara yoyote. Namshukuru Mungu mpaka nikastop kuzaa. Ila nililoliona kubwa zaidi, unapokuwa na maradhi tayari uchumi unashuka kwenye familia, hata uchumi wa nchi pia unashindwa kuendesha. Kwa hiyo tujikite kwenye upimaji, tujijue mapema ili tukishajijua kazi zetu ziendelee vizuri tukiwa huko bila wasiwasi.
Namshukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na hii shida ya ziwa. Nimeenda hospitali nikapewa dawa nikameza, lakini haikunisaidia. Ndio nilikuwa kwenye ufuatiliaji wa kwenda kupima vipimo pale Bugando, ndio nikaambiwa kwamba kuna hichi kipimo. Kwa hiyo leo na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupimwa hicho kipimo cha saratani. Ila naomba hii elimu ikatembee sana vijijini. Kwa kweli watu vijijini hawana hii elimu.